Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele yenu naitwa Gideon Mwangaza Richard. Kipekee namshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi na kibali ya kusimama mbele zenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitakuwa na mengi sana. Nina mambo mawili makuu tu moyoni mwangu kwa siku ya leo niweze kushiriki nanyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Cha kwanza cha pekee sana, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yangu. Nimekuwa na changamoto ya afya kwa kipindi cha takriban miaka 20 kutokana na ajali ambayo niliwahi kuipata huko nyuma. Ilikuwa ni ajali mbaya ya kuanguka kutoka ghorofani, lakini nikanasa kwenye ghorofa ya pili kutoka ghorofa ya 5. Na sehemu niliyoumia zaidi ilikuwa ni kichwani, hasa usoni. Na niliumia sana eneo la kinywa na pua. Na katika matibabu iliyofanywa kwa kipindi hicho ilibaini kwamba meno hayana uwezo tena wa kuendelea kuweko, na nilitakiwa yang'olewe yote kwa kipindi hicho. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alijalia mmoja kati ya madaktari, Muhindi anaitwa Sunda, alizuia baadhi zikabaki, kwa hivyo machache yalitolewa. Ilinitesa kwa kipindi hicho, bado nilikuwa bado kijana sana, na nadhani unaweza elewa hii ni reception eti. So katika kipindi hicho nikapitia kipindi cha kujikataa mwenyewe. I struggle with the rejection, ambao si watu wanikataa, nilijikataa mwenyewe kwa sababu sikuwa na confidence ya kuongea, ya kutabasamu. So I think nikawa na hali hata ambayo ilikuwa nzuri sana. Lakini Mungu alikuwa mwema kipindi hicho hicho pia ndio nikajisarenda kwa Yesu, na Mungu amekuwa mwema sana kutoka hapo.
Amen. Amen. Amen.
Jamani, wokovu ni zaidi ya lulu ya thamani kupita kawaida. It has really changed my life. Bwana asifiwe.
Amen.
Yapo mengi ya kusema. Nilikuwa si pia mimi ni mtu ambaye ni yatima. I never knew my dad or my mom. And Mungu amenilea kutoka huko, amekuwa akiinua wazazi. So kipekee nilipofika hata kwenye utu uzima na nimekuwa namtumikia pia Mungu, Mungu hakuniacha, ameinua watumishi ambao wamekuwa wanasimama na kunilea ipasavyo. Kipekee katika mchakato wa matibabu yangu yalikuwa ni ya gharama sana, na nilitakiwa niwe nahudhuria clinic kwa baada ya kila mwaka mmoja, na itategemea jinsi ambavyo hali yangu inavyoendelea. Kwa sababu ya hali yangu ya kwamba sikuwa na support ya kifamilia sana na nilikuwa nimejikataa, I was ready to die. So nikajikataa, nikajitenga and all that stuff, lakini sikufa bado kwa sababu Yesu alikuwepo ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikafika, to make the long story short, juzi kati, mwaka juzi nilipata side effect ya ile ajali, nikawa natokwa damu sana puani na kwenye kinywa, na wakati mwingine nilikuwa napata blackout. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, nafanya gospel outreach kwenye mikoa. Nimekuwepo Sengerema, nimekuwepo Mwanza na Shinyanga, lakini sasa nipo Tabora tena kwa ajili ya huduma hizo za gospel outreach. Tunaenda vijijini. Bwana asifiwe.
Amen.
We are walking, tunaenda door to door, tunafanya huduma za kuwafikia watu wamjue Yesu, tutangaze uzuri wake, na Mungu anaonekana kipekee sana.
Amen. Amen. Amen.
Nimekuwa na muujiza wa pekee ambao leo nipende kuisema along this testimony. Mungu ameniinulia wazazi katika utu uzima wangu. Mwaka 2011 nikiwa nafanya huduma hapo Salasala KKKT, Mungu alinijalia kukutana na familia ya baba yangu na mama yangu Mzee Fangavo pamoja na Elieshi. They have been a great blessing to me.
Amen.
Greatly. Na kwa sababu hiyo najua mama yuko kule anafanya huduma, niombe baba asimame tafadhali.
Amen.
Baba simama tafadhali. Oh, na mama, thank you. Hebu nipigieni makofi wazazi wangu wazuri jamani.
Amen. Amen. Amen.
There is no, I don't know how to put this, but there is no enough words to express their love to me. Yani hakuna neno ninaloliona zuri ninaloweza kuwadhihirisha uzuri na baraka ya kipekee ya kuwa nao. They have been a very great blessing to me.
Amen. Amen. Na sasa Mungu amefanya nini sasa baada ya kukutana na hawa wazazi?
Yes, nilipenda niseme kwamba katikati ya kuwaza kwangu kutibiwa, ilitokea ninaomba sana. Mimi ni mtu ambaye napenda kumnyenyekea Mungu. So nilipokuwa naomba, it was last year mwezi wa 9, mama alinipigia simu siku ya Jumapili. Hiyo siku sikuenda hata kwenye huduma, na mama akapiga simu akasema, akanikuta nalia, I could not even control myself ni kuficha. And akaniambia Mungu amejibu, Mungu atakutendea. Na akajaribu kutafuta, nikamwambia hali yangu. So kutoka pale yeye ndio alinialika kwenye ibada ya mlango ya tarehe 4 mwezi wa 11.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kipekee nilikuwa sijui nitaanzaje kwa sababu najua hali yangu ilivyo. It is going to be very costly kuhusiana na matibabu ya kichwa. Nadhani wengi mnajua hata insurance nyingi hazikavi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikaja, mama ndio alinipigia simu akaniambia habari za ibada ya mlango, and kama mtu ambaye najua huduma hii ilivyo toka 2015 tukiwa kule Victoria, I knew there is something God is going to do to me.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nika travel kutoka Nzega kuja mpaka hapa na ibada ile ya tarehe 4.
Kwa ulisafiri kutoka Nzega kuja kwenye ibada ya mlango.
Yes.
Amen.
Kwa hiyo nikafika na Mungu akanijalia nikashiriki ile ibada.
Amen.
It was amazing to me.
Amen. Amen.
Na it really blessed me. Kutoka ile siku nikajua I am healed no matter what. I'm still gonna stand, niweze kuendelea kumtumikia Mungu because that's what I can do best.
Amen. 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 Na Mungu akafanya nini sasa baada ya huo mlango, baada ya kupita kwenye mlango?
Kutoka kwenye huo mlango sikuenda moja kwa moja kwenye matibabu. Kulitokea kipindi hapo niseme kama ya kunogewa sijui. Ule upako ulinifunika, alafu ikaja paka ibada ya pili ya mlango. And from there is when nika wake up nikasema okay, nilikuja kwa ajili ya matibabu, why not go? Kwa hiyo tukatoka nikaenda kwenye matibabu. Nilienda direct Muhimbili. Wakaniomba niende kwenye hospitali za nje kwa sababu hawezi kupokea mtu mpaka rufaa. So I went to Mwananyamala, and from there Mungu akafanya wepesi usio wa kawaida. Na Mungu akaruhusu nikapata rufaa. Si kwamba nilitaka rufaa as such. What I wanted is matibabu. Bwana asifiwe. Kwa Mungu akasababisha nikapata rufaa na nikaenda Muhimbili. Na Muhimbili kule nikakutana na madaktari wazuri sana, hasa kwenye maeneo yanayohusu shida iliyokuwa nayo.
Amen.
It was so smooth kwa sura ile, na nilijua kabisa haikuwa rahisi, kwa sababu Mungu aliinua watu ambao walikuwa wananishika mkono na kunipeleka door to door, doctor to doctor, na wakaweza kunihudumia.
Amen. Amen. Amen.
Kadi yangu ya bima ilikuwa haikidhi kuhudumiwa vile, lakini Mungu alinipa kuhudumiwa kama VIP.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu.
Let me take this opportunity kwa sababu najua baadhi ya madaktari wananiona, wanajua mimi ni mtumishi, maana waliniona naombea watu nikiwa kwenye ofisi zao. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Dr. Omari, lakini kipekee pia Dr. Swai, ambao pia najua niliwashuhudia habari za The Rock na wakasema okay, tunamsikia huyu baba mnene mnene mzito huyu.
Nikamwambia ndio, huyo ni baba yangu. Akasema okay.
Amen.
Kwa hiyo kipekee nawashukuru sana kwa huduma zao pamoja na manesi and everybody who is in the medical department anywhere, even within. Naomba Mungu awabariki sana kwa huduma zenu.
Na sasa hivi hali ikoje sasa baada ya kupita kwenye mlango na kupata matibabu?
Namshukuru Mungu baada ya kupita kwenye milango mara mbili, hata kabla ya tatu nilipoenda kwa madaktari, everything went right. Nilihudumiwa kipekee sana na nililazimika kufanyiwa procedure ya kung'olewa meno ya chini yote kasoro mbili. Bwana asifiwe.
Amen.
It was not an easy thing. Nililia machozi because I knew it was just like I'm gonna die, kwamba it is going to be worse than that. Lakini madaktari walinitia moyo, wakaniambia, well, don't worry, kuna procedure za kuweka hata meno za bandia and all that stuff. We're gonna bring your smile back and your confidence. And that was a big word to me.
Amen.
Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu.
Amen. Amen.
I want to take this opportunity kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wake na madhabahu ya Rock.
Amen.
It has been a journey ambayo ya kiroho kwangu. Kila wakati nikiwa Tanzega, mimi ni mtu ambaye okay, nahudumia, lakini lazima upate kuhudumiwa, si ndivyo eh? So I don't see anywhere ambapo naweza kunywa na kula. I normally go kupitia simu yangu niangalie The Rock through the media ya YouTube na Facebook, na have been be blessed. Nimekuwa nabarikiwa ili niendelee kufanyika baraka. May God bless you so much, watumishi wa Mungu, na Mungu aendelee kuwatia nguvu.
Amen. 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 Amen.
Kila kitu ambacho mnakifanya kina matunda, kina impact na kinatufikia hata tukiwa mbali. May God bless you so much.
Amen. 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 Mungu akubariki sana.
Kipekee nachukua nafasi hii kuheshimu watumishi wa Mungu wote ambao wako hapa na wanaendelea kumtumikia Mungu kupitia The Rock, kwa sababu Mungu kweli anaonekana.
Amen.
Mimi nikifika hapa tangu nijue kanisa la The Rock, kwa kweli Dar es Salaam si Dar es Salaam mpaka nimefika hapa, because I feel this is the right place to be, ili niendelee kumwabudu Mungu na kupokea.
Amen. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana, and I believe yeyote anayekuja hapa au anayefuatilia kanisa hili hakika atamwona Mungu live bila chenga. Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Mungu akubariki sana.